Ndio King'ori akichukua simu azione.
Hebu wacha kupita hiyo, wacha kupita hiyo Wanjiku. Hebu leta hii. Hii sasa hiyo sasa mtu wa familia anakukiss.
Kai.
Hebu angalia hii. Hata sitaki kuiona, hebu pita tuone ingine.
Kai Suzy.
Ya, niambie, okay, alikuwa anataka kunifirisha, si ndio? Alikuwa anataka kunifirisha. Nini wa huyu ndio mtu wa familia, hebu atuambie. Suzy.
So mbona basi mnakisa hapa?
Suzy, Suzy. Huyu ni mtu wa familia, si ndio? Huyu ni mtu wa familia, eh?
Shit.
Okay, ni mtu wa familia, si tumeprove.
Hello Angels, niko hapa na King'ori na Suzy. King'ori, uko aje?
Hata sijui. Sijui niseme niko poa na siko poa. I don't know.
Suzy, una feel aje?
This is just boring.
Nini iko boring?
Hizi my issue.
So of course venye mnaona hapa niko na simu zao wote, and because Suzy ulikuwa umetuita umecomplain King'ori ako na bibi na ako na mtoto, like ako na familia apart from you, si ndio?
Eh, hiyo ni ukweli.
And you don't want that.
Yeah.
Na uko na umetuonyesha evidence, tumeona hizo mapicha zao wakiwa wawili, tumeona chats, tumeona M-Pesa messages, but bado umedeny.
Hebu Wanjiku, wacha mehemehe mingi. Sa kitu nataka kujua kwa nini hizo messages nini zimepatikana kwa simu yake? Hebu atuelezee. Yaani huyu amesave nini hubby kwa sababu si mimi.
Messages.
Hebu atuambie. Kwa sababu amekuwa akiropoka ropokwa sijui King'ori, sijui nini, eh? Mimi nimejaribu kuprove mimi siko na hizo ma issues. Hebu atuelezee. Si yako hapa? Atuelezee.
Suzy, huyo hapo tukiangalia hizo matexts, kuna hiyo tukiangalia screenshots, kuko na mtu umempin kwa WhatsApp yako. Hubby. Ni nani huyo? Because it's not King'ori.
Si hata yeye alisema ajui bibi na mtoto. Yeye anafikiria huyo ni nani? Yeye akifikiria what did he expected? Ulikuwa una expect nini?
Oh.
After all this ulikuwa una expect nini?
Kwa hivyo ni ukweli. Kwa hivyo ni ukweli venye tumeona ni ukweli.
Ukweli mgani? Unaongelea nini? Mi hata sielewi unaongelea nini King'ori? Ukweli wa nini?
Tunaweza tukapitia maybe hizo nini?
Uko na haraka sana Shiko. Uko na haraka? He.
Wanjiku. Wakati alikuwa ananiingililia, alikuwa anakuuliza mambo ya haraka ama nini? Hebu kwanza, okay, before anijudge ama kila mtu pale anijudge, hebu hata yeye tupitie hizo vitu. Mimi alininyang'anya simu. Unaona? Nikajaribu kumwambia alete simu yangu. Mimi hata sitaki kuchukua simu yake, but kama anataka kuprove, lakini hata una prove nini? Unawezaje save mtu hubby kama ni ndugu yako ama ni rafiki yako? Hebu hiyo ni kitu na nini, sijui unaweza explain aje.
So Suzy, uko na mtu mwingine apart from King'ori?
Alikuwa na expect nini? Saa zile alianza kukosa time yangu. Alikuwa yeye mwenyewe analala akisikia tu joto. Alafu na mimi na baridi ndio imekuwa mingi. Ulikuwa una expect nini? Then kumsave hubby kwani inamaanisha nini? Ni nini umeona ya maana hapo? Tumeongea na yeye ama tumefanya na yeye?
Hata hatujapitia.
Hata mkipitia na muone anything. Shida ya King'ori iko wapi? Na already amenificha mambo mingi. Imagine from the word go. King'ori hakuwa ameniambia venye yako. King'ori sasa ni yeye huyu na bibi na mtoto. Una expect nini Shiko hata kama ni wewe? Si hata wewe ni binadamu. Eh?
Na niulize kwa nini ulikuwa una jam jam sijui ati sijui King'ori nani huyu, nikwambia ni ndugu yangu alikuwa na nini ana chat na simu yangu, nakataa. Kumbe hata wewe ulikuwa na mtu mwenye ulikuwa na chat na yeye. Afadhali mimi naweza sema ni ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu.
Bado unasema ni ndugu yako?
You started all this. So imagine, in fact hata tukipigia huyo mtu, sio hata ni mtu ati wa mbali, hata ni mtu wa familia tu.
Na umemsave hubby?
Yes, cause nilikuwa nataka King'ori hata yeye akichukua simu yangu asikie venye nina feel. Sasa muone venye anasikia wivu. Ha? Oh, wewe tu ndio uko na roho ya kusikia wivu. Mi sina.
Wanjiku. Huyu mtu ana ni enjoy. Anawezaje ati ulikuwa unataka ni feel? Kwa nini ulikuwa unajua mimi hata sijui niseme nini, but wacha nikwambie vitu zina happen hapa, sijui nini. Sijui sasa tutafanya nini. Nimekupata umenicheat. Unaona? Umenicheat. Okay, hiyo ni nini na prove well. Huyo hubby sijui nani. Kwa nini huwezi msave jina yake? Lazima msave hivyo.
Hata Hata sio yeye tu. Hapa hata ukiingia kwa hii simu yangu utapata wengine hata nimewaita my dear. Na ukiwapigia tu ni watu wa familia yangu, sio ati ni watu niko na haja na wao. But venye ulianza na mimi nilisema hata mimi nitatafuta ile kitu. Siku ile utapata evidence kwa simu yangu itakuuma usikia kama ni kujinyonga utajinyonga. Ndio ujue kucheza na mapenzi ni nini King'ori. Mapenzi si kitu ya kucheza cheza kama ni mpira unachenga chenga huko. It hurts. Unasikia hivi, unasikia roho inakukera kera. Yangu ninasikianga vibaya zaidi. Because we ni mwanaume na we ni mdogo, unaweza pata anybody. So ndio sababu unanicheza hapa ukiniita kimama. Hata huko unaona haya ukiniita hiki na kimama. Sasa ndio umejua mimi ni kimama. Wacha ikuume.
Wacha nikuulize, saa juu nasema nilicheat. Okay, tuseme nimecheat. Okay, nimecheat. So lazima hata wewe ucheat. Ati kwa sababu mimi nimecheat hata wewe ucheat. Lazima umenifanya aje sasa? Unaona? Unaona sasa? Hata hakuna kitu inamsumbua. Unaona hakuna kitu inamsumbua. Yeye kazi yake tu hapa ni unaona tu anacheka cheka. Azinaoni kitu ngumu. Unaona? Baada umeenda hapo unajua sisi kama wanaume ni acceptable. Lakini mtu kama wewe ukienda nje unataka kumaanisha nini?
Acceptable kufanya nini?
Hiyo ni kawaida yetu. Lakini sasa hiyo ni picha gani sasa by the way unataka kuonyesha?
Nimekuelewa. Si umeshika sasa? Anafaa hata kama ni watano akuwe na wao. Na mimi nikae pale tu, unaona hata wale wanaume mtu anaendanga kutafuta na huko. Ako na time ya mtu wake, ana provide. So kwingine hata huwezi feel sana, lakini huyu mtu wewe ndio unampatia hata pesa za kwenda kulisha wanawake nazo na huko. Wewe ndio unamnunulia nguo na anakuambia hapa ati men are accept. King'ori, excuse us. Ati men are
Wacha nikwambie, lazima ushinde ukisema nini, ukisemanga vitu za okay, niko na umetumia pesa ngapi na mimi nikutafutie, hata kama nitaenda nitafute vibarua na huko. Okay, kila kitu lazima useme mimi ndio nakulisha. Kila siku karibu useme hii koti ni wewe umeninunulia, nikutolee. Juu sasa mimi hata Wanjiku nimechoka. Okay, unapenda mtu lakini lazima aseme ni yeye anakulisha, lazima aseme ni yeye anakulipia nyumba. As in, hata kama umekosana lazima aende. Mimi hata sijui niliingiza kwa nini Wanjiku, cause okay, nampenda hata kama yeye anasema ananipenda, kwa nini apende alafu aende akiropoko ropoko, sijui ni mimi ananilipia nyumba, anipatia token, sijui anafanya nini. Aniambie nitaenda nifanye harambee nimrudishie hizo pesa zake.
Ai, King'ori. Suzy.
Mi hata nimeboeka, by the way, mi nimeboeka na yeye. Okay, we Wanjiku unaweza tusaidia aje kwa sababu hii issue huu unaionaje? Sasa hapa nani wa kulaumiwa? Hebu tuambie hata wewe.
So sasa Suzy, kwa nini umesave huo mtu habi? Ni kumfanya asikia vibaya ama ni juu ni mtu wako?
Nilikuwa nataka asikie vibaya venye anafanyanga nisikie. Lakini leo venye nimemsikia King'ori hana haja na mimi. Na sijui ni nini nashinda nikijisukumia. Mi sijisukumii kwake na King'ori tafadhali, hakuna kitu niko na haja nayo. Na in fact, I'm sorry kusema ati ninafanyanga ninakufanyianga. Au utasikia hiyo tena.
Hizo vitu.
Na wewe simu zako zikome kutoka leo. Cause ni wewe unanipigianga. Na mimi ninaona cause nilikupenda sina shida, si watu nikusaidiana. Cause hata kama ni angekuwa nazo, si pia angekuwa ananisaidia. Mimi nafanyanga tu kama vile watu wawili wanaweza kuwa pamoja na unashikilia yule mwingine na unaficha uchi wake. Lakini leo maringo wako nayo, wacha apelekane na hao watu wake, tuone mahali watafikishana. Sina shida na wewe King'ori tafadhali. Sina shida na wewe tafadhali, wacha kunitusi mbele ya kamera. Usinione ati niko desperate hivyo. Nilikuwa nataka a feel venye huwa nina feel. Na sio ati hata niko na haja ati na huyo mtu mimi. Hapana, nilikuwa nataka nione venye mwenyewe anaweza feel.
So si ati ni mtu wako.
Hapana, mi si mtu wangu.
Hadi umempina hapo, kwani ulikuwa unajua atakuja kuona leo hiyo chat zako na huyo mtu?
Nilikuwa nimeziweka hapo aone. Yes.
Unaweza ukafungua simu yako?
Si ndio? Haina shida. Kwanza hata kama mtampigia, mi sina shida. Wacha hata hivyo, hata mapicha zimejaa hapa.
Picha zako na huyo mtu?
Hey,
Hebu tuonyeshe.
hakuna kitu mimi ninaficha, hakuna kitu ninafanya ati ile ati King'ori ati nilikuwa nataka nione yeye atafeel aje. Kama yeye ananifilisha hivyo, nione yeye mwenyewe anaweza feel aje. Ndio hizi zimejaa huku mingi.
Wow.
Yes. Kwani tunaficha nini?
Ulikuwa umejua?
Tena ayeyeye, tena hii ndio unaniambia ati ulikuwa unanijaribu.
Hebu tuonyeshe kamera.
Hii ndio kunifirisha sasa. Hii ndio kunifirisha. Hii mlikuwa sijui mmeenda wapi?
Hii inakaa kama ni photoshoot.
Yeah. Na hii sasa okay, unaweza enda na mwanaume useme ati ulikuwa unataka kunifirisha. Eh?
Nimekwambia ni mtu wa familia, so hii tulikuwa kwa occasion ya familia.
Oh.
Hey, unataka nini ingine?
Zii. Na hii yenye anakuinua juu hapa.
Si nilikuwa nataka azipigwe ndio King'ori akichukua simu azione.
Hebu wacha kupita hiyo Wanjiku. Hebu leta hii. Hii sasa hiyo sasa mtu wa familia anakukisi.
Kai.
Hebu angalia hii. Hata sitaki kuiona, hebu pita tuone ingine.
Kai Suzy.
Aniambie okay, alikuwa anataka kunifirisha, si ndio? Alikuwa anataka kunifirisha. Nini huyu ndio mtu wa familia, hebu atuambie.
So mbona basi mnakisa hapa?
Suzy. Suzy. Huyu ni mtu wa familia, si ndio? Huyu ni mtu wa familia eh?
Shit.
Okay, ni mtu wa familia, si tumeprove. Si hata yeye ameshindwa kuexplain vizuri. Sasa tufanye nini?
Suzy, sasa huyu ndo umemsave hubby. I think tunafaa kusoma hizo text. Tusome?
Hebu tusome by the way, nimeanza kuwa interested.
Kai.
Hey, ati mtu anarukaruka hapana.
Usiwachane na simu yangu, acha kuingia sana.
No.
Ni nini?
Umekubali? Wacha nione hii text nimeona hapa hivi.
Unataka kufanya nini?
Wacha nione.
Alafu ukiona ufanye nini King'ori?
Wacha tuone text. Wanjiku.
Pesa zangu ndizo unakuwa ukitumia hata kutumia hao wasichana.
Sasa unataka nini?
Unataka kufanya nini nayo? Acha nayo.
So hakuna trust kwa hii relationship yenyu.
Yeah, hakuna na hata haitakuwepo.
So kila mtu anafanya vitu zake venye anataka.
Alianza hii game na acha kuumwa. Acha kuumwa kwa sababu ni yeye alianza. Si ulianza kuchenga mpira? Ukiingishwa goli, wacha kucomplain. Wacha nikwambie Shiko, wacha nikwambie, haumwi ati kwa sababu ananipenda. Ni cause anajua maji mahali alikuwa anachota, kizima tayari imeisha maji. Hiyo ndio inafanya sasa akue hivi. Sio ati ni kwa sababu ananipenda.
So King'ori, wewe ulikuwa unataka Suzy juu ya pesa zake?
Hapana, hata in fact yeye ndio ameanza kuonyesha yani ni kama alichukua, ni kama nilikuwa nashinda sana. Cause hata kitu imeniuma sana sana, si ati juu amekuwa na mpenzi mwingine ama nini, but yani ile kitu imeniuma hadi lazima ataje kitu ati ananisaidia. Kila kitu. By the way, Wanjiku, umenotice zile interview zote umekuwa ukitufanya, amekuwa akisema venye amekuwa akinisaidia, sijui na pesa ya kulipa rent, sijui chakula, sijui na maguo.
Sorry King'ori.
Sasa hii tena unataka uhurumiwe uambiwe nini na wewe ndio ulianza? It's tit for tat. Wewe ndio ulianza. Inakuuma kwa nini? Mi niko better. Ni picha tu umeona. Na ni picha tu za mtu wa familia. In fact hata ukitaka tumuite Shiko, atakuja hapa na usikie. Na hata
Na hiyo yenye mlikuwa mna kiss.
kwani kukiss shida ni ile deep kiss. Lakini kama umefanya tu mtu hivi,
Kai Suzy.
Shiko acha kucheka. Si ni ukweli?
What?
Ati sasa mpaka analia. He! Enda ulee mtoto na uangalie bibi. Mi sitaki kuharibu familia yako. Na ningekuwa ninajua uko na mtoto na uko na bibi, hata singeingilia. In fact, hiyo ni kitu siwezi taka kwa maisha yangu, kuharibu ndoa ya mtu. So King'ori, move on with your life, with your kid, with your wife. Me I'm okay. Mi sina shida. Mi watoto wangu bado ninalea. So lea familia yako. Sitaki usemange ati ni hikio kimama unaniita kimama hapa mbele ya kamera ati hiki. Hata una guts ukiniita hivyo.
Kai King'ori unalia. Sorry. Kwa nini unalia?
Siwachie nani alie.
Mpatie time alie kwanza, aheal. Hey, ndio ameumwa sana. Na mimi nikianza kulia nitapiga nduru huku kwote. Ah, kushinda ukilia lilia watu hapa. Tulikuzoea.
Tulimzoea.
Eh, tulimzoea. Sasa analia nini na makosa ni yake? Last time ni msichana. This time ni mtoto kwanza na bibi, na si the same girl, ni mwingine sasa. In fact, Shiko, wacha hata nikuambie. Wacha nikuambie evidence zenye niko nazo. Wacha hivi wanasema ati brother yake, mpaka brother yake we mwenyewe huyo ananiambia. Nimefanya uchunguzi saa hii hata naweza kukupeleka kwa kina King'ori mimi ushago. Na huyu ajui kama nilikuwa huko. Naweza kukupeleka na huyo brother yake we mwenyewe ni aliniambia. Bibi yake kwanza anakaa ushago, wacha hivyo analialia hapa. Na ndio sababu nilikuwa ninamwambia nikisikia kuna kitu kwao ninamwambia nimpeleke, ananiambia hataki nimpeleke. Alafu anaanza kulialia hapa. Unalia nini?
Okay, niacheni sasa. Ndio hivyo. Sijui niseme nini, but kwanza wacha nitulie Wanjiku. Nipatieni time. Yeah.
Bo, I think tuta have kuongea off cameras juu hadi King'ori as akaongea saizi analia na Suzie pia ako amekasirika, so that's been it, na msisahau kusubscribe.
Mi sijakasirika Shiko. Mi am okay. Yes. Yeah, mimi niko sawa.